Uchumi wetu unakuwa sana. Sasa hivi watalii ni wengi, biashara imeongezeka mno hapa Zanzibar, hakuna shaka katika hilo. Tutaendelea kuwekeza, kuvutia wawekezaji katika maeneo mbalimbali, tutaendelea kujenga miundombinu mbalimbali ili tuweze kutimiza azma yetu ya kuiletea maendeleo nchi yetu. Eneo la tatu ambalo kwa kweli ni changamoto ambayo inaendelea ni upatikanaji wa ajira hususan kwa vijana. Nataka niwaahidi vijana, serikali katika miaka mitano ijayo, hii namba tuliyoiweka hapa ya watu 350,000, yani 350,000, nataka nikupeni uhakika serikali itafanya juu chini tuivuke namba hii katika ajira. Tutaajiri serikalini, tutajitahidi kuleta uwekezaji katika maeneo ya viwanda, tutaajiri katika kilimo na ufugaji, lakini vile vile tutawawezesha wananchi kujiajiri wao wenyewe, hususan vikundi vya wajasiriamali.